Hapo ndo naposhangaa mimi. Kwenda aendi, chooni aendi, tunamvesha pempasi, chakula mpaka tumlishe. Ashura mama kweli ukapotea. We acha Ashura na mtihani mimi.
Yaani bora hata wewe umehama, maana huo mtaa sasa hivi yaani umekutana na changamoto wewe. Kuna siku nimekutana na mdada anatafuta watoto wake.
Anatafuta watoto wake?
Ndio. Katafuta watoto wake, nakwambia tafuta bila mafanikio yoyote. Na yule mdada si ndo nikaongea naye, akaniambia eti Karen ndo mchawi analoga watoto wake. Hadi mdada watu kafa na pressure. Hadi Haijulikani watoto wako wapi.
wewe. Mdada gani huyo?
Kuna mdada hivi sio anaitwa Mama Sumaia, sio anaitwa nani? Yaani hadi huyu.
We Ashura.
Ndio.
Sasa mamangu naye atakuwa yuko wapi?
Yaani hapo ndo nachanganyikiwa.
Wewe Karen ni mchawi.
Ndio inavyosemekana kuwa yeye ni mchawi, kabeba na watoto wake.
Inawezekana, maana kila mtu anasema Karen ni mchawi, hata shuleni pia.
Wewe Aneti wewe, yule si rafiki yako?
Ndio, lakini niliposikia masuala ya kusema hivi kwamba Karen ni mchawi, nikaamua kuachana naye.
Kwa hiyo sasa hivi sio rafiki yako tena?
Ndio.
Ah, mimi ananihusu bwana. Mimi namfikiria mamangu. Sijui sasa hivi kwa anafanya nini?
Mtihani kwa kweli.
Ila Ashura, hebu ngoja nikuulize, wewe mganga wako karudi?
Karudi mwisho jana tu nimetoka kuongea naye.
Fanya unipeleke Ashura. Yule ndio atajua suluhisho la mamangu alipo. Naomba ufanye unipeleke.
Basi kesho asubuhi nitakupeleka.
Sawa.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivu.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama za kwako?
Salama. Familia inaendaje?
Ah, hapa wazima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Za utokako?
Salama kiasi chake. Mi naitwa Nasha, mdogo wake na marehemu Sofia.
Sofia, Mama Idrisa.
Eh.
Mpole namfahamu. Karibu, karibu mdogo wangu.
Asante. Nimefika hapa jana, nimetoka Tanga, nimeingia hapa mida kama jioni sana, nikataka kuambia mimi siwezi kuelewa, nataka yaani nimekuja kufuatia masuala ya watoto. Nikaambiwa kuna dada Asia alikuwa rafiki yake sana wa karibu marehemu na dadangu. Nikaambia naomba basi mwanielekeze, ndo nimerejeshwa hapa nyumbani kwako dadangu, naomba unisaidie.
Ah, kusema kweli mdogo wangu, ni kweli mimi nilikuwa rafiki wa marehemu dada yako. Lakini sasa kuhusu swala la watoto wenu kupotea, changamoto ilikuwa hapa mdogo wangu, mimi sielewi mpaka sasa niko dilema. Yaani unajua upotevu wa hawa watoto wa marehemu dada yako, kwa wanavyosema hapa mtaani wengine, kuna binti anaitwa Karen ndio mhusika mkuu wa upotevu wao watoto wa dada yako, umeelewa? Lakini sasa kuna wengine hapa mtaani wengi, yaani asilimia kubwa wanamtizama kama kwamba huyo Karen ndio ni mtu mzuri ambaye anasaidia watu, kwa sababu huu mtaa wetu mdogo wangu una uchawi mwingi sana, umeelewa? Lakini katika uchawi huo huo ndo uchawi umetumika kupoteza wale watoto wa marehemu dada yako. Na dada yako mwenyewe kuna kipindi aliniambia huyo Karen ndio mhusika wa upotevu wa watoto wake, kwa sababu hiyo ni mara ya pili, umenielewa? Lakini kwa sasa watu wengi wanasema Karen ndio anasaidia watu hapa mtaani. Sasa mimi sielewi, yaani nimekaa tu niko dilema, sielewi chochote mdogo wangu. Na kingine hata baba yangu wasichana wa baba pia alikuja hapa.
Kama Chumo?
Huyo kama Chumo alikuja hapa.
Alikuja nikamuelezea hali halisi, aliguswa sana, naye alisema anaenda kupambania masuala ya wanaye, hakukubali naye inavyoonekana. Sasa ina maana nyinyi hamjafanya mawasiliano na shemeji yenu au inakuwaje?
Na wala sihitaji. Na wala sitaki maongezi naye, yani sihitaji.
Kwa nini?
Hivyo tu, bila shaka atakuwa bado yupo hapa mjini.
Atakuwa bado yuko mtaani hapa sana.
Inabidi nimtafute maana ana maswali yangu ya kunijibu vizuri.
Lakini kwa wema.
Ah, kwa wema dadangu. Asante, nashukuru.
Basi sawa, karibu mdogo wangu.
Nitarudi. Baki salama.
Haya, karibu, wasalimie.
Nashukuru.
Sawa, tuko pamoja mdogo wangu, karibu sana.
Haya.
Familia zina mambo hizi. Yaani. Sasa shemeji yao ongee naye sijui. Makubwa.
Kamachumu.
Ha? Wewe mtoto gani usiyekuwa na adabu? Unaita jina la watu wazima hivyo. Na jina langu umelijuaje? Na wewe ni nani?
Kamachumu, mimi ni nyota ya Jaa.
Nyota ya Jaa? Nyota ya Jaa ndio nini?
Sisi ni watu ambao tumepewa uwezo na Mwenyezi Mungu.
Uwezo gani uliopewa na Mwenyezi Mungu?
Tuachane na hayo. Ulimfuata Karen kwa kutaka kujua wanao wako wapi. Alivyojaribu kukwambia kwamba wanao wapo katika msitu mkubwa ambao binadamu yoyote hawezi kuingia, ulimbishia na kuleta utata. Na leo tena umeenda kwa baba yake kumletea utata. Kwa hiyo basi, chagua moja. Endelea kuwa mtata au tulie tukusaidie.
Hapo ndo nimeelewa. Kwa hiyo wewe, Karen na baba yake Karen, kwa hiyo nyote ni wachawi, si ndio? Hatimaye leo unanifuata mimi, si ndio? Haya, kama wewe umekuja kuniambia hilo, basi niletee watoto wangu wako wapi sasa?
Chagua moja. Kuendelea kuwa mtata au kutulia si tukusaidie.
Mbona mnanichanganya? Eh? Karen.
Aha, ndio mmekuja kujificha huku. Nyi watoto! Nyi watoto! Mkajifanya wajanja kukiuka ninavyotaka mimi. Mkaja kujificha huku mkazani sitawaona mimi. Mkazani sitajua mko wapi. Mimi najua kila kitu. Kichwa changu kinafanya kazi, najua mko wapi. Sasa leo ndio siku yenu ya mwisho. Sitaki neno hilo. Sitaki. Leo ndio siku yenu ya mwisho, ikiwezekana salini kabisa, mmalizane na hii dunia, ndio mwisho kuiona. Siachi mtu leo hapa. Wewe ndubu ndubu wewe. Wewe ndubu ndubu wewe. Sasa leo.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, huwezi kushindana na mimi hata siku moja. Wewe ni ndubwi ndubwi, kidagala mkia hedi wewe.
Tusamehe. Naomba tusamehe. Naomba mwache mdogo wangu. Naomba tusamehe. Naomba tusamehe. Naomba mwache mdogo. Idrisa.
Ah, bosi wangu vipi?
Safi, vipi kaka?
Fresh. Bwana wewe, kwa siku yangu ya mapumziko nimetulia zangu magetoni, ila kuna simu nimeipata, kuna dada kanipigia bwana, nataka kabati mbili, nataka na sofa moja watu watatu.
Ndio.
Kwani nimekuja kuelekeza mazingira, kama inawezekana mwambie hata Mudi apakie kwenye toyo, apeleke dada ipo Kimara.
Aha. Umeongea naye fresh?
Umeongea naye fresh hapa tu nikupe namba.
Yeah.
Malizane naye.
Ni uhakika?
Uhakika, hana mambo mengi, ni mteja wetu wa siku zote.
Aha. Basi sawa, hamna shida, ila sisi mzigo wetu huwa utoke mpaka tufanye mawasiliano kwanza na mteja, tujue yupo sehemu gani. Hata muda anapotoka anampelekea mzigo anakuwa anajua location yake inasoma wapi. Kwa hiyo itabidi unipatie namba zake tufanye mawasiliano naye.
Haina shida, mimi nitakupa namba.
Ehe.
Alafu kitu kingine bwana, akanitokea Msulikanzu magetoni. Umeona Msulikanzu bwana ana maisha magumu. Msulikanzu toka msimamishe kazi imekuwa zesheni, Msulikanzu anazunguka tu, ana kazi maalumu. Sasa japokuwa skendo za masuala ya uchawi uchawi na nini, Msulikanzu ana mambo ya uchawi uchawi, ila maneno tu ya watu. Japokuwa mama yake ndo alikuwa na mambo hayo, lakini sio Msulikanzu. Sasa umemtoa hapa Msulikanzu kazini, anapitia kipindi kigumu. Msulikanzu kawana issue hapa, ndo alikuwa sehemu yake ya kupata ugali. Kwa hiyo kama inawezekana vyovyote tumrudishe hapa Msulikanzu kazini, afanye kazi zake naye apate riziki.
Bwana ndugu yangu, mimi swala la Msulikanzu hata mimi mwenyewe nilikuwa na wazo la kumrudisha kazini, ila kutokana na mimi nishakuwa bosi, kumfuata tena mfanyakazi kumwambia arudi kazini na kwa yani inakuwa yani sio vizuri. Kumfuata mfanyakazi ambao umemfukuza kazi, inaonekana unajishusha. Wewe inabidi mfanyakazi ndo aje bosi samahani na nini ila sasa kwa sababu umekuja na swala hilo, hamna shida, wewe fanya unachofanya, ukamwambia Msulikanzu arudi kazini.
Basi haina shida, mimi nitamuelekeza hapo, atakuja kazini kama kawaida. Tumbebe ndugu yetu huyo.
Hamna shida, unajua bosi kujishusha tena kwa mfanyakazi inakuwa kidogo changamoto. Wewe utajua utakachofanya.
Basi hilo limeisha bosi. Basi sawa, ngoja nikupe namba za wewe bosi mwenyewe.
Hamna shida, hamna shida.
Idrisa!
Na wewe.
Acha! Acha! Naomba unisamehe. Idrisa! Idrisa, amka. Amka twende nyumbani. Idrisa! Amka twende nyumbani. Nabaki na nani mimi?
Wewe ndubu ndubu, umeweza kuamka tena? Yaani wewe leo inawezekana ikawa ndio mwisho wako. Ah, unadhani utaweza vita yangu?
Wewe una nguvu za kichawi, mimi na nguvu za Mungu. Mshindi wa vita hii ni Mungu.
Oya Msuli. Suli Kanzu. Suli Kanzu.
Karibu.
Asante, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida brother.
Fresh au si?
Fresh.
Umekucha damu yangu.
Umekucha. Naona leo umenitembelea mtaani.
Oya mapema kwa sababu nimeona ili swala kulilazia damu mwanangu.
Kuna mpya gani tena brother? Maana
mpya zilizokuwepo tena mpya zenyewe yani zileta mtamu. Unazijua hata mtamu zile. Mpya nilizokuwa nazo nimeongea na bosi. Akurudishe kazini.
Kwa mshoka semaje?
Yaani kiroho safi kakunjua roho muda wote saa yoyote. Yaani hata leo hii. Kwa una uwezo wa kwenda kazini na ukaanza kazi na ukapiga kazi.
Unasema kweli?
Yaani ameni ninavyokuambia dada.
Mwanangu. Nafurahi sana maana nimekaa nyumbani wiki kama mwezi.
Oya mwenyewe nilikuwa naona unapotabika damu yangu. Sikuwa unanitokea magetoni. Malalamiko ndo yale yale.
Sasa unaona yaani nimeisha kabisa rafiki yangu.
Nimepambania nimeona sio kweli mambo mengine ya chini chini bosi asisikilize. Asisikilize. Kwa hiyo mimi nikaona hata ngoja nimfikishie jambo, nimemwelekeza uzuri kaelewa. Naambia bwana, mwambie arudi kazini. Kazini. Kwa hiyo ingia kazini.
Kwa mchua ka fresh kakunjua.
Yaani kiroho safi.
Alafu unajua sitosha leo alienda kukanyaga kwa bosi. Ni kuna madada fulani hivi wa pale mtaani. Wala dada hivi unajua basi mimi kukanyaga kwa bosi mwanangu maneno ambayo hayahusu baada washindana na wanawake zao na mpaka na mimi rafiki yangu. Umeniambia wewe sijui nimemuua Msizo, sijui nimemuua nani. Mambo gani ya kuharibiana?
Hiyo naona.
Lakini mimi na imani Mungu kasikia kilio changu.
Hakika tena sana. Yaani bosi mwenyewe kakunjua, anambia wewe kama ndio hivyo basi mwambie Msuli aingie kazini. Hata leo hii kama utapata muda upate Msuli kuelekeza.
Yaani hapa sina muda wa kukaa. Wewe wakati unaondoka mtaani kwako mimi ndo naelekea kwa bosi.
Hilo limeisha, si unajua mimi leo niko off, kwa hiyo nimeshaweka sawa. Wewe mwenyewe ukishakuwa tayari ingia ofisini pale.
Basi sana, nashukuru sana brother.
Poa, tuko pamoja Haina noma.
Kwa heshima. Basi sawa.
Basi poa hapo alo alo tutachekiana.
Haya poa.
Poa.
Kama ziara vile hatimaye huyu Karen huyu aliniambia nakumbuka utarudishwa kazini na kweli bosi kanirudisha narudi kazini. Yaani hapa sina muda wa kupoa, yaani muda wa kuingia ndani tu kufunga mlango ndani nimfuate bosi.
Malkia. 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 Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Majogo.
Eh?
Toto.
Chitoto.
Malkia.
Toto anakuita. Mama, ongea basi.
Majogo.
Naam, naam Malkia.
Nakufa.
Malkia haufi. Haufi Malkia, haufi. Usife Malkia. Sisi tupo kwa ajili yako.
Haiwezekani Malkia.
Kabla sijafa, yote kichwa chako. Nataka nikuachie nguvu ili uendeleze hii vita.
Malkia, usife Malkia.
Malkia. Malkia. Malkia. Malkia. Malkia, usiniache.
Malkia. Malkia.
Malkia.
Brother, mimi nimekuja.
Ndio.
Brother Ndejua alikuja mtaani pale, ameniambia unaniita, najua huo wito. Ameniambia umenirudisha kazini, kwa nafurahi sana brother.
Ndio. Bwana, ni kweli Ndechua alikuja hapa ofisini hapa.
Tukazungumzia masuala yako ya kurudi kazini. Nikamwambia akwambie tu rudi kazini kwa sababu wewe ni mfanyakazi wangu bora kama unavyojua. Tupo muda mrefu tunafanya kazi, hatujawahi kukoseana wala nini. Na kuhusu taarifa hizo za uchawi si nini, mimi naomba tu unisamehe kutokana mimi nilichukulia tu vitu pasipokuwa na uhakika wa kiundani. Kwa hiyo wewe rudi kazini, fanya kazi kama kawaida, usiwe na shaka.
Asante sana.
Usiwe na shaka ndugu yangu.
Maana mtaani sio kuzuri aise.
Anajua benchi. Benchi. Sio ndo tulipotokea huko mpaka sasa hivi mnatuona hivi. Tumetokea, yani tumepitia mambo mengi. Kwa hiyo mimi nitaka nikufuate, sema Ndechua ameniwahi. Yaani Ndechua kawai. Yaani Mungu bado yupo pamoja na wewe.
Basi sasa mimi nakuahidi nitafanya kazi kikamilifu sana.
Usijali ndugu yangu. Tupo pamoja kaka.
Basi sawa.
Yale yaliyopita tusameheane bwana.
Mimi mkubwa akosei, mimi na imani hivyo.
Ndio hivyo bwana, mimi nikaona da nikikufuata bwana. Labda naona da bosi si nini. Kwa hiyo yani hiyo limeisha ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Hamna shida kaka. Karibu sana bwana.
Basi sawa.
Tufanye kazi ndugu yangu.
Sawa.
Sawa sawa. Haya.
Wewe niende?
Hamna shida. Haya.
Yaani na maswali yangu afu naomba unijibu vizuri tu, tusikwepane kwepane tukamshana visukari saa hizi. Ni kitu gani kilichokufanya utie miguu yako kwenye ligi kutafuta watoto? Kitu gani kutafuta watoto? Maana unaifanya mpaka nachapia kuongea na hasira na wewe haswa.
Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kutafuta watoto ni nani? Mimi ndio baba yao, ninayo haki zote za kuwatafuta wanangu. Wewe kama nani unakuja unanikoromea hapa?
Hivi wewe unavyosema watoto ni wa kwako, ni wa kwangu, ungekuwa unajua watoto ni wa kwako, ungemtelekeza vibaya dada yangu.
Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.